Shida yetu kubwa tulionayo ni tija, uzalishaji kwa eneo, kwamba wewe unalima ekari moja ya mahindi unavuna kiasi gani? Tunaelewana eh?
Wakulima wa mazao mbalimbali halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe wametakiwa kuzingatia ushauri kutoka kwa wataalamu wa kilimo wa serikali na taasisi binafsi badala ya kuendelea kufanya kilimo kisicholeta tija. Wito huo umetolewa na mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi halmashauri ya mji wa Makambako Bi Flora Tarimo wakati akiongea na wakulima wanaohudumiwa na kampuni ya One Acre Fund Tanzania mjini Makambako.
Wanapigiwa simu zaidi ya vijiji vyote vikitaka kuhudumiwa na kampuni hii. Lakini sasa kampuni hii sasa kwa sababu ya ufinyu wa, yani kwa sababu ya limit ya resource, ya rasilimali, manake imeweza kufika hapo ilipofika. Sio padogo, lakini sisi tunatamani muende zaidi. Na kwa sababu tumeona mafanikio kwamba mmehama kutoka wakulima 1500 mpaka 180,000, naamini tunaendelea mbele. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana. Mimi kama afisa kilimo wa eneo hili, lakini kama kaimu mkurugenzi, ninaamini pamoja na wakulima hawa kwamba huduma ambazo mmekuwa mkiwapatia wakulima zimekuwa zikina manufaa makubwa, na bila shaka sasa wakulima hawa hata ungewasimamisha mmoja mmoja bado wanaweza kutoa ushuhuda wao jinsi ambavyo wamenufaika na huduma za One Acre Fund. Kama ni kweli wakulima, hebu nishuhudie, hebu onyesheni kama ni kweli kwa kupiga makofi mengi. Kwa hiyo ni kweli kwamba wamehudumiwa na wameona manufaa ya kampuni hii. Ndio maana mimi nimekuwa sasa nikiendelea kuwaomba kwamba hatuwezi kufika mbali siku moja, lakini ninaamini kidogo kidogo tunaweza kuendelea kusogea, kwamba tulipofika hatujafika, lakini tunaweza kuendelea kuwahudumia wakulima wengi. Mimi tu Makambako nina wakulima zaidi ya 23,000, lakini wakulima walioko kwenye mradi hawafiki 3,000. Si ni kweli? Lakini naamini sasa huduma ya duka pia inakuja kutupanua kutoka kwenye wale wakulima waliokuwa wanahudumiwa kwenye mikopo na kuhamia mkulima yoyote anaweza kuja kununua bidhaa. Kwa hiyo sasa pamoja na jambo hilo, tunaomba sasa pia tumesomewa taarifa hapa, wote tumesikia kwamba huduma ya maduka mpaka sasa yako maduka 40, na hili tunalolifungua leo ni duka la 41, na kwa halmashauri ya mji Makambako liko duka moja tu ambalo linafunguliwa leo. Wakulima wenzangu, mnaona linatosha? Halitoshi, si ndio? Kwa hiyo tunawaambia One Acre Fund kwamba nafasi ipo, fursa ipo. Wenyewe wametuambia kwenye risala kwamba wao wanasikiliza na wanatekeleza. Kwa hiyo ninaamini duka moja tunalolifungua leo haliwatoshi wakulima wa halmashauri ya mji Makambako. Kwa hiyo sasa bado tunaendelea kufungua fursa kwa ninyi sasa kuendelea kutanuka zaidi zaidi na zaidi. Lakini sasa wakulima wenzangu, kwa sababu na mimi ni mkulima, tumeletewa huduma ya duka karibu. Maana ya huduma ya duka ni nini? Ya kwamba unaweza kupata huduma za ugani zile zile ambazo ungezipata kwa afisa ugani aliyoko kwenye kijiji au kwenye kata, ukazipata dukani. Ndio maana wamekuambia wanaajiri afisa kilimo, si ndio? Kwa maana hiyo unapokuja dukani sio lazima kwamba unakuja kununua mbegu, sio lazima unakuja kununua viuatilifu, sio lazima unakuja kununua mbolea. Unaweza kuja kupata ushauri kwa hapa bila kutoa malipo yoyote. Tumeelewana eh? Mwanzoni wengi wetu tulikuwa tunafuata huduma hizi kule Mtewele, si ndio eh? Lakini One Acre Fund wameona si vyema tuendelee kutembea mpaka Mtewele wakati hapa wakulima wapo, si ndio eh? Sasa maana yake nini? Lazima tuchangamkie fursa. Kama duka limeletwa kwetu, lazima sisi kwanza tuliofanikiwa kufika hapa tuje kushuhudia vilivyomo, lakini pia tutake ushauri, tunapotaka kununua tununue pia. Kampuni hii naipongeza sana kwa sababu gani?
Inaenda zaidi ya shambani. Yaani haitaki mkulima aende shambani alafu akitoka shambani awe amemaliza. Mkulima aende shambani avune, anaweza kununua sola, anaweza kununua simu. Unajua mimi pale walinipitisha kwenye simu alafu nikawa najiuliza pembejeo na simu wapi na wapi? Sasa nikaambiwa kumbe mkulima hatakiwi kuwa yeye ni kulima tu, kulima tu. Kumbe anatakiwa kutunza kumbukumbu, anaweza kutumia simu, lakini mkulima anaweza kufanya mawasiliano mengine kwa simu. Kumbe mkulima anapouza mazao yake hatakiwi kuishia tu kula na kuuza, kwamba yeye pia anatakiwa kuendeleza maisha yake. Manake kama sola inapatikana anaweza kuja kununua sola, simu inapatikana anaweza kununua simu, lakini sio hivyo tu, anaweza kupata sasa pembejeo kwa ajili ya msimu unaokuja. Hapo imekaaje wakulima? Imekaa vizuri eh? Kwa hiyo sasa niwapongeze sana kwamba sasa kumbe maduka haya yanatakiwa kuongezwa. Maduka haya kwa halmashauri ya mji Makambako angalau kwa yale ambayo tumeambiwa yapo maduka kuu 20 hayajafunguliwa. Brighton, niko sawa kwamba kuna maduka 20 yatafunguliwa. Angalau halmashauri ya mji Makambako tukipata 10 sio mbaya. Au mnasemaje wakulima?
Asante, asante, asante sana.
Angalau kwa sababu sasa sisi ni wakulima ambao tunajua kuchangamkia fursa. Kama tuliweza kuwafuata Mtewele, manake mmetujia sasa mtuongezee huduma.
Asante. Sebastian, umesikia ombi kutoka kwa mgeni rasmi. Usimame akuone mgeni rasmi.
Kumbe huyu ndio mhusika wa maduka jamani. Wakulima tutamshika shati huyu. Huyu ndio mwenye maduka 20.
Asante sana.
Sasa baada ya kusema hayo, lakini pia nataka niupongeze mradi. Unajua sisi maafisa kilimo, lakini sisi viongozi kwa ujumla, tunapenda wakulima tufanye kilimo endelevu. Kilimo ambacho hulimi leo na kesho usilime. Kilimo ambacho ukilima leo kama maji yanapatikana na kesho maji yapatikane. Kilimo ambacho kama rutuba ya udongo ni nzuri leo na kesho iwe nzuri. Sasa mradi umetuletea programu ya kupanda miti rafiki ya mazingira. Maana yake nini? Ni miti ambayo inarekebisha hali ya hewa, yani inakwenda na mabadiliko ya tabia nchi, kwamba tabia nchi inabadilika, lakini hatuwezi kuendelea kuiacha ibadilike bila kuchukua hatua. Sasa kwa mradi huu manake, kwa kampuni hii manake, wameleta mradi wa kupanda miti ili sasa mabadiliko ya tabia nchi yaliyopo mpaka sasa yasiendelee kutuathiri, na badala yake sasa mabadiliko ya tabia nchi tuweze kuendana nayo na hatimaye tuendelee kulima. Sasa programu hii imeleta miti 20,000 na miti hii tayari imepandwa Ikelu, Ikwete, Mawande pamoja na Liamkena. Lakini sasa nitoe wito wangu tena kwa kampuni. Unajua vijiji vinne kwa halmashauri ya mji Makambako bado ni michache mno. Halmashauri hii ina mitaa 54 na vijiji 14. Jumla tuna vijiji na mitaa 68. Sasa kama tuna mitaa 68 na tumeweza kufikisha mradi huu wa miti kwenye vijiji vinne, maanake sasa mabadiliko ya tabia nchi bado hatujaweza kuyafikia. Sasa tatizo la tija linapambaniwaje? Tatizo la tija linapambaniwa kwa namna nyingi. Mojawapo ni upatikanaji bora wa pembejeo kwa wakati. Na maanisha upatikanaji wa mbolea kwa wakati, na maanisha upatikanaji wa mbegu kwa wakati, na maanisha upatikanaji wa viuatilifu kwa wakati.
Ofisa mahusiano kutoka kampuni ya One Acre Fund Tanzania Eniat Israeli amesema kuwa kufuatia wakulima kuwa na changamoto mbalimbali hasa za ushauri, wameanzisha kituo cha kutoa ushauri wa kilimo wa mazao mbalimbali mjini Makambako.
Tunafanya kazi katika mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya na Songwe. Kwa miaka mingi sasa tumekuwa tukijikita zaidi katika kuhudumia wakulima wa maeneo ya vijijini pekee. Lakini kwa kadri miaka inavyoenda, tumejifunza na kusikiliza mahitaji ya watu ambao wanaishi maeneo ya mjini lakini ni wakulima. Kwa kuwa wakulima hao wanapatikana maeneo ya mjini, ni rahisi kwao kununua pembejeo hizi karibu na maeneo wanakoishi kuliko vijijini.
Sambamba na kutambua na kukubaliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kampuni imewekeza pia katika miradi ya miti ya muda mrefu na muda mfupi ili kuwezesha wakulima kuwa na kilimo biashara na kuongeza tija kwa kuwekeza kwenye miti pia. Halmashauri ya mji ya Makambako ikiwa ni moja ya halmashauri ambazo miradi ya miti ipo katika vijiji vya Ikelu, Ikwete, Idofi, Mawande na Liamkena, ambapo tumegawa zaidi ya miche 20,000 ya miti. Inawezekana wakulima kupunguza athari za mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kuhimiza kilimo cha miti kwa kiasi kikubwa. One Acre Tanzania Limited iliyopo chini ya mwamvuli wa One Acre Fund kimataifa kwa sasa inahudumia jumla ya wakulima milioni 4 katika nchi za Kenya, Rwanda, Burundi, Tanzania, Uganda, Zambia, Nigeria, Ethiopia na Malawi. Ndugu mgeni rasmi, tukiwa moja ya wadau ambao tumeshirikiana vizuri na kwa ukaribu na halmashauri ya mji Makambako, uzinduzi wa duka hili la pembejeo ni moja ya utekelezaji wa maoni na ushauri toka kwa wadau wetu ambao ni serikali na wakulima waliopo kwenye maeneo haya ya jirani. Tunajisikia vizuri kutimiza lengo hili ambapo litaleta chachu na kuongeza upatikanaji wa pembejeo za kilimo kwa urahisi. Lakini tunajisikia vizuri kuwa sehemu ya wafanyabiashara wenzetu hapa Makambako. Tayari kampuni ilikwisha kufungua maduka 40 yanayoendelea kutoa huduma za pembejeo na ushauri kuhusu kilimo bora na cha kisasa katika mikoa ya Njombe, mkoa wa Njombe ukiwa na maduka 15 ambayo yapo katika halmashauri ya mji Njombe maduka 5, Wanging'ombe maduka 8, Njombe DC maduka 2. Hivyo duka hili linaenda kuwa duka la 41 kwa jumla kwa mikoa yote Tanzania. Hata hivyo, kampuni bado inaangalia fursa zilizopo na kuendelea kujitokeza na kutazama kufungua maduka mengine 20 katika mikoa yetu hii ya Nyanda za Juu Kusini. One Acre Tanzania Limited ni mdau mwenye mchango kwenye ukuaji wa kilimo nchini Tanzania na tunaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutekeleza mkakati wao wa kilimo kutoa huduma kwa wakulima. Tulianza kutoa huduma kwa wakulima 1500 mwaka 2012 na hadi sasa tunahudumia wakulima 180,000 ambao wanapata bidhaa zetu kutoka kwenye maduka kwa bei nafuu.
Nao baadhi ya wakulima mjini Makambako wameeleza namna kituo hicho cha kupata ushauri na mauzo ya pembejeo kitakavyosaidia kuongeza uzalishaji.
Kwa majina naitwa Joyce Aidan Mdugo kutoka Ikwete. Na hiki kilimo unavyosema miti itatusaidia kuboresha hata hali ya hewa. Hali ya hewa itakuwa nzuri kulingana kama mtaalamu wetu mgeni rasmi alivyosema, vijiji vingi vimeathirika kwa ajili ya hali ya hewa. Katika vijiji vile 64, vijiji vinne ambavyo vimeweza kubahatika kupata nini? Kupanda miti. Lakini mimi naona tija kubwa. Mimi leo nimepata hii elimu, na hii elimu naenda kuwapa na wenzangu ili na wenzangu wapate kubadilika. Kile kilimo cha mazoea tukiache. Na duka hili ninachosema, ninamshukuru Mungu kwa sababu kipo jirani, sintapata gharama kubwa kuondoka kwenda kununua, kufuata Njombe, kufuata Wanging'ombe, kufuata sehemu nyingi mbali, lakini hapa ni jirani. Hata kwa kutumia baiskeli mtu anakuja anachukua pembejeo anaenda kuitumia.
Kwa upande wa ushauri, itakuwa ni msaada kiasi gani kwa nyinyi wakulima?
Kwa upande wa ushauri nimeona ushauri wao utakuwa ni msaada mkubwa sana, kwa sababu moja, nimekuja hapa nimepata ushauri, sio kwanza kulima, nimepata ushauri. Nitakapoendelea kupata ushauri ndio naenda kutendea kazi. Kwanza elimu, napata elimu, nielimishwe kwamba inatakiwa nifanye nini juu ya kulima, halafu kinachoendelea sasa naenda kutenda kazi. Na humo ndani nimeenda kuviona vitu vingi ambavyo vitanisaidia na mimi nakuwa ni barua sasa au ni balozi wa kwenda kuambia wenzangu kwamba jamani, twende pale One Acre Fund. Inafanya vizuri sana.
Kufanya kilimo bila ushauri ni hasara kiasi gani kwa mkulima?
Ni hasara kubwa sana. Yani bora muda mwingine bora usilime, kwa sababu eka moja unavuna majunia 4.
Unaenda kuuza 30,000 kila junia, unapata 100,000. Nilichokifanya nini? Lakini ningepata ushauri, ningevuna mavuno mengi, labda majunia 25, tena ninapata mazao mengi, napata hela nyingi. Tayari nikivuna mavuno 25, majunia 25, ina maana nitakuwa sina hasara. Nitakuwa sina hasara, nitakuwa nimepata faida.
Kumbusha majina.
Majina naitwa Joyce Aidani Mdugo kutoka Ikweti.